Mtumishi wa Mungu na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu katika neno la uponyaji, neno la ushindi, neno la kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kabla hatujaendelea, ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Asante Mungu unayesikia maombi yetu, unayejibu kwa moto. Tunakusihi kupitia neno hili, mtumishi wako akaone uponyaji na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mtumishi wa Mungu, siku ya leo nina ujumbe unaosema Yesu nishike mkono nisizame. Yesu nishike mkono nisizame. Kitabu kile cha Mathayo 14 na mstari wa 31 na ule wa 32. Maandiko yanasema, mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ukakoma. Huyu ni Petro, mtumishi wa Mungu aliyemwona Yesu akija, na ni wakati ambapo kulikuwa na giza. Sasa Petro akajua ya kwamba huyu anayekuja ni Yesu, na akataka athibitishe. Na pale alipomwambia Yesu, kama wewe ndiye Yesu, ninaomba niamuru nipite juu ya maji, na Yesu akamruhusu, na alianza kupita juu ya maji na akapita sawasawa. Kuna ufunuo nataka nikupe hapa mpendwa, ya kwamba kuna namna umeanza safari yako ya maisha na ukaona mkono wa Bwana ukiwa pamoja nawe. Ukaianza ndoa yako vizuri, ukaona Bwana akiwa pamoja nawe. Mungu akakupa watoto wa kike na wa kiume, na ukaona kabisa ya kwamba Mungu yuko upande wangu, ananitetea. Kuna kipindi ambacho ulianzisha miradi yako na ukaona hii miradi Mungu anakusaidia siku hadi siku, anakutetea kwa namna ambayo si ya kawaida. Kuna namna ambavyo Mungu amekuwa akikuinua cheo chako hatua kwa hatua, viwango kwa viwango, na unamuona Mungu katika uhalisia. Kuna namna ambavyo hata ulipopata ugonjwa Mungu akakuponya na ukaona kama mambo yanakwenda, lakini ghafla kuna jambo limetokea, kila kitu kimeharibika. Inawezekana imani yako pengine imepungua kama ya mtu anayeitwa Petro. Yawezekana imani imepotea. Yawezekana mashambulizi yalivyokuja makubwa, kuna namna ambavyo umeona kabisa kama vile mambo hayaendi, ni kama niko njia panda ambayo sijui nielekee wapi. Lakini nataka nikwambie mpendwa, kuna namna ambavyo pia umeanza pengine biashara, mtaji ni kama umepotea. Ulipoweka mifugo ni kama imekufa yote. Ulipoanza ndoa yako ni kama imeharibika, ni kama kila kitu kinazama kila inapoitwa leo. Nataka nikupe ufunuo huu. Petro hakunyamaza, alipiga kelele na Yesu akamshika mkono na hakuzama. Na alipomshika mkono, manake alitembea naye mpaka wakafika tena ng'ambo. Nataka nikwambie, Mungu yuko mahali hapa ili akushike mkono. Najua unanisikia sahi, na ninajua kuna mahali unatamani kabisa kuona Mungu akikutendea. Kuna mahali unatamani kuona mkono wa Bwana ukikushindia. Pengine kuna maswali yamekaa kwenye maisha yako. Nitatoka mahali hapa, majaribu haya magumu na mazito kiasi hiki, nitaona mpenyo? Ni nani atanisaidia? Pengine ulitegemea watu na wale watu wote wamekuacha, na hujui usimamie wapi, hujui uende wapi. Nataka nikwambie, yuko Yesu anayekushika mkono ili usiangamie. Yuko Yesu atakayeshika biashara yako, hautaona ikipotea, hautaona ikiangamia. Kuna Yesu ambaye atashika miradi yako mkono. Kuna namna atakutetea, kuna namna atamshika huyo mtoto wako, kuna namna atashika huo uchumi wako, hautaangamia katika jina la Yesu Kristo. Pengine vikao vilivyopita vilikuwa ni vikao vibaya, maamuzi yalikuwa ni mabaya, na saa hii uko mahali ambapo unasema, je, Mungu nitavuka? Nataka nikwambie utavuka.
Nataka nikwambie utashinda. Nataka nikwambie utauona mkono wa Bwana kwa namna ya kipekee. Utaona nguvu za Mungu zikikutetea kwa namna ya kipekee. Unachotakiwa kusema, Mungu nishike mkono ili nisizame. Mungu nishike mkono ili nisiangamie. Yawezekana uko mahali hapa, sijui ni changamoto ipi unayopitia, lakini nataka nikwambie mpendwa, iko neema ya kukusaidia ili uone tena mkono wa Bwana ukikutetea. Iko neema ya kukusaidia utoke kwenye hiyo hospitali. Iko neema ya kukusaidia uchumi wako urudi tena kwenye mikono yako. Iko neema ya kukusaidia watoto wako ufahamu urudi kwa jina la Yesu. Iko neema ya kukusaidia mtoto alipotea kwenye tumbo la uzazi, mtoto aliharibika kwenye tumbo la uzazi. Mungu atakwenda kukushika mkono, utapata mtoto mwingine wa kiume, utapata mtoto mwingine wa kike, maana zawadi ya mtoto inatoka kwa Mungu mwenyewe. Hakuna mganga anaweza akakusaidia, hakuna mchawi anaweza akakusaidia. Ni jina la Yesu pekee. Ni jina la Yesu pekee ndilo litakalokusaidia mpendwa, ndilo litakalokutetea. Naomba nikuombee katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu akakushike mkono. Kuna mtu saa hii pengine amelala kitandani au yupo hospitalini au kuna maumivu anapitia na hajui nini kinatokea. Kuna mtu ana hofu ya kwamba hali hii ninayopitia sijui kama kesho yangu itakuwaje. Nataka nikwambie, muone Yesu anayeshika mtu mkono. Usione kuangamia, usione mauti, usione tishio la jaribu lako. Muone Yesu anayekusaidia. Yesu atakuvusha mpendwa. Haijalishi wanaokuzunguka ni wenye nguvu kiwango kipi. Nataka nikusaidie katika Zaburi ya 23 mstari wa 4, maandiko yanasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hauko peke yako mpendwa, Mungu yupo pamoja nawe. Amini Mungu yuko pamoja nawe, akusaidie sahihi. Mahali hapo ulipo mpendwa, Mungu yupo pamoja nawe, akuvushe. Mungu yuko pamoja nawe, akutetee. Amini ya kwamba hautazama. Hiyo kazi yako haitazama, kampuni yako haitazama, miradi ulio nayo haitazama mpendwa. Mungu atakutetea kwa namna ya kipekee sana. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, na kuombea mtumishi wa Bwana ya kwamba usizame. Karibu tuombe kwa pamoja. Mungu uliye hai, niko mbele zako e Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi huyu ambaye ananisikia sahi. Ninaomba asizame, ninaomba asizame Jehova. Ninaomba mali anakopitia, pengine ameona kama yuko peke yake, yuko kwenye giza nene, yuko kwenye pori, yuko kwenye jangwa ambalo hajui ataelekea wapi, ni kama yuko kwenye shimo na hajui atainukaje. Lakini Mungu, ninaomba ukamshike mkono, mshike huyu baba mkono, mshike huyu mama mkono, huyu kijana wa kiume mshike mkono, hii familia ishike e Bwana, isizame. Hapo ofisini mshike asizame, kwenye mafanikio yake mshike asizame, katika jina lako Yesu Kristo. Mtumishi wako aone mpenyo, mtumishi wako aone mpenyo katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo mtumishi wako ameona kuzama, kwa damu ya Yesu Kristo asizame tena. Hiyo afya yake isizame kwa jina la Yesu Kristo. Uchumi wake usizame, biashara anazofanya zisizame kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu kamponye, Mungu kamshike, Mungu kamtetee, Mungu kawe majibu kwake kwa jina lako Yesu Kristo. Aone kibali, aone neema, siku ikawe ni siku ya mambo makuu katika maisha yake, na nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, ninaitwa Jacob Emmanuel Mlawi. Karibu kabisa kwa ajili ya kushiriki maombi yanayoendelea mahali hapa. Hakikisha ya kwamba umesubscribe, lakini umecomment, umelike na kushare na watu wengine katika mitandao mbalimbali. Neno hili la kuvuka liwafikie na kuwaponya watu wengi sana.
Iko namba ambayo itakuwa mwishoni mwa ujumbe huu, itumie na mimi nitakuombea mahali ulipo, na utaona mkono wa Bwana ukikutetea katika jina la Yesu, na Mungu akubariki. Amen.